Shairi tatu ambazo tutatembelea yako mchana wa leo. Kitabu cha Danieli sura 3 21 25. Daniel 3 21 25.
Neno la Mungu linasema, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao
Inasema nini? Ndiyo, wakafungwa na wanavaa suruali zao na kanzu zao, ndiyo,
na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa kati ya lile tunu lililokuwa ikiwamo moto.
Ndiyo,
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu walioshika Shadraka na Meshaki na Abednego.
ndiyo, Ndiyo,
Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya lile tanuru iliyowaka inawaka moto.
Ndiyo, Ya.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka akanena,
Akastaajabu, akainuka kwa haraka akasema,
akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
ndiyo, Hatukuwatupa watatu wanafungwa katikati ya moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme, Kweli e mfalme.
Wakasema nini? Ile ni kweli mfalme yenye unasema.
25 mwisho.
Ndiyo.
Akajibu akasema, Tazama, mimi naona watu wane,
Akasema nini? Sasa mi naona waine,
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana zaa,
nao wamefunguliwa, Yes, hawana chochote kilichowakuta.
Na sura yake yule wa wane
Sura ya ule wa nne
ni mfano wa mwana wa miungu. Amen.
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 Gusa jirani yako mwambie, tega mwalimu sikio. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tuzungumze neno chache ama fupi ambalo linasema juu ya kujitahidi kutoka katika gereza. Kujitahidi utoke ndani ya gereza. Na suteme yake tukiongea juu ya Mungu atakufanya wewe utoke ndani ya prison, ama Mungu njo atakufanya utoke ndani ya kifungo. Hautafanya eforo yoyote, hautafanya biadiri, lakini Mungu yeye peke atasimama ili kwamba akutoe katikati ya kile kigereza. Na wakati niko ninasoma Biblia, niko ninaona habari za mtumishi wa Mungu Petro, ambaye alikuwa mtume na ambaye maandiko inashuhudia kwamba ni yeye alipewa funguo, na zile funguo alizipewa na Yesu Kristo, ikasindikiziwa kwa maneno ambayo inasema hivi: chochote mtakachofungua duniani kitakuwa kinafunguliwa, na chochote mtakachokuwa mnafunga na hata mbinguni kitakuwa kinafanya nini? Inasikia ule usemi na inakifunga. Lakini chose grave, ule ule Petro ambaye alipewa mamlaka, maandiko iko inasema siku moja Herode akamkamata nani? Akamkamata Petro. Na wakati anamkamata Petro, maandiko inasema nini? Akamweka ndani ya gereza. Na wakati anamweka ndani ya gereza, ni shabani kwamba amtese wala amuue, kwa sababu kuwa ni tabia yake. Juu Biblia iko nasema ya kwamba alipoona anakamata Yakobo ndugu yake Yohana, anamuua, anamwangamiza, akaona Wayahudi wanafurahi, wakampigia mikono. Herode akasikia masifa, akasikia mafiere. Maandiko nasema hivi ya kwamba akachunga sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilikuwa ni maandalizi ya Pasaka. Maana Pasaka ilikuwa nafanya siku 7 wako wanaandaa Pasaka. Sasa Biblia inasema ya kwamba Herode aliua Yakobo, Wayahudi wakapiga mikono. Maandiko nasema ya kwamba akamkamata na Petro naye akamtia ndani ya gereza, shabani kwamba amuue juu tena bamupigie Mikono vile balipigiaka hayo wakati wa nani? Wa Yakobo. Gusa mwenzako mwambie habachezake na kila mtu. Ongea kwa ujasiri, mwambie habachezake na kila mtu. Kuko mtu mwingine mwenye unaweza waza kucheza naye, maisha yako inafanya nini? Inaharibika. Kuko mwingine unaweza waza kwamba utampandia juu ya kichwa, kumbe unajitia makala ya moto juu ya kichwa chako mwenyewe. Maandiko nasema ya kwamba sana kamata Petro anamtia ndani ya gereza, aseme akamtilia na walinzi, akatia na walinzi wamchunge. Tena haiko wawili wala watatu, alitia ndio vikosi wamlinde Petro pale. Shabani kwamba tu Petro asitoroke nini? Asitoroke ndani ya nini? Ndani ya gereza. Alors gereza ni nini? Utaelewa ya kwamba gereza ni mahali ambapo pamejengwa na guvernema ama na nchi ama na leta kwa ajili ya kupana malipizi kwa mtu yoyote ambaye alienda kinyume cha nini? Cha sheria. Sasa gereza ile banakuwaka banaweka kama mtu ili kwamba afunzwe ndani. Sasa Petro alipoweka ndani ya gereza hakuweka juu alifanya mabaya, lakini Petro aliweka ndani ya gereza kwa sababu ya kutetea jina la nani? Jina la Yesu. Biblia inasema nini? Biblia inasema ya kwamba Petro akafanya nini? Petro akaingia ndani ya prison. Bwana asifiwe. Punguza. Akaweka ndani ya nini? Ndani ya gereza. Biblia inasema hivi, wakati Petro iko ndani ya gereza, wakati Petro anafungwa, wakati wanamkamata banamtia mkifungo, maandiko iko na shuhudia ya kwamba balimuweka katikati ya maaskari. Katikati ya nini? Katikati ya maaskari. Oro vile wanamtia ndani katikati ya maaskari, ni kusema ya kwamba wako wanachunga ili kwamba asifanye nini? Asitoroke. Sasa wakati niko nasoma Biblia, mimi naangalia gereza ya kwamba imewekwa kwa ajili ya kupinir, kwa ajili ya malipizi, kwa ajili ya yule mwenye alienda kinyume ya sheria ya nchi ama ya mambo fulani. Utaelewa ya kwamba Wayahudi hawakukuwa wanakubali jina la Yesu lifanye nini? Litajwe. Na wakati walikuwa wanaliongea lile jina la Yesu, acha nikwambia kwamba Wayahudi wao walikuwa wanaona kwamba hawa watu wako wanapita kinyume ya nini? Ya sheria. Ese pourquoi walikamata nani? Walikamata Petro. Kwa sababu walijua ya kwamba Petro anapita kinyume ya nini? Ya sheria. Yaani gereza ni mahali ambapo mtu anafungwa ama mtu anawekwa na hana uhuru yoyote ya kufanya kwamba ajifanyizie chochote kile ambacho anataka. Ni kusema ya kwamba unapoona mtu ako na miguu miwili, macho mbili, mikono miwili, lakini haiko libre kufanya chochote ambacho anajisikia, elewa ya kwamba mtu yule amefungwa quelque part. Na zamani tulifungwa na bila kuelewa. Zamani tulifungwa bila kufanya nini? Bila kuelewa. Kumbe Mungu anaokoaka, na kumbe Mungu anageuzaka historia. Kumbe Mungu anashanjaka identite ya mwanadamu ambaye alimwamini. Kumbe Mungu anabadilishaka majira. Kumbe Mungu angali anaweza kutoa mtu mwenye anataka kuzama, anamfanya nini? Alelewe tena juu ya maji. Nakumbuka wakati wa zamani tulikuwa tunafungwa muignorance, tulikuwa tunafungwa na ushenzi, tulikuwa tunafungwa na mambo fulani fulani. Acha leo ujivune gisi huko. Yawezekana wewe hukupitia maisha ambao sisi wengine tulipitia. Lakini nisaidie uguse mwenzako, mwambie Mungu angali anatenda. Mtu mwaiko mgereza anakuwa ni mtu wa aina gani? Mtu mwaiko mgereza ya kwanza haezi vala jinsi anajisikia, haezi vala vyenye anapenda. Yaani hata kama moyo wako unataka uvale bien, wewe peke unajisantire kwamba hapa ni wakati wangu wa kuvala sasa grand super, ya kuvala super, ya kuvala bubu riche, kwa sababu ya kifungo kenye uko ndani kinakuonesha ya kwamba hayakuwa njo muda na hayakuwa njo wakati. Sasa uko muignorance, acha nikwambie, hauwezi tamani venye hauna, lakini ukikuwa nacho tamani kitu fulani ili kwamba kiweke na wewe kwenye mwili wako ili kwamba upendeze. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Petro alikuwa ndani ya gereza, alikuwa anavaa koti yake, na ile koti hata kama moyo wake ungelipenda aibadilishe, hakukuwa na ile mamlaka na ile uwezo ya kuweza kubadilisha ile koti. Kwa sababu gani? Anafungwa, anafungwa, anafungwa. Lakini roho inaweza kutamani, na mtu iko munini, iko mjela. Na pale niliona wakati wa zamani ule tulikuwa tunafungwa pasipo kujua. Nakumbuka siku moja mimi naenda kwa masomo, juu ya kukosa uniform, juu ya kukosa mavazi, nikakamata training nikaikunjia ndani juu tu niende wapi? Niende kwa masomo, niende kwa masomo. Na wewe unajua kwenye Mungu alikutosha gereza ndani ambayo amekutoa ndani. Unajua zamani watu hawakuwa wanavaa manguo, na wakati watu walianza kuvaa manguo ilifikia wakati sisi hatukuvala makaleso. Kuko nguo yenye walikuwa wanaita ndani, walikuwa wanaita lubindo. Inawezekana wao huyo lubindo. Lubindo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kipande kya kikwembe, kipande kya nguo ya kikwembe. Njoo unakuya unafunika mo sexe yako, kisha unatia pantalo yulu na mule ndani muko lukamba. Donc unavalia kurukamba na unavalia kusentire. Mais angalia sentire ni lutambi. Leo ndio tuko na mafiere ya kuvala masentire za nini? Za kwire. Kama huyakuwa na kwire au yasikia kama na wewe ulivala sentire. Zamani ilikuwa ni malukamba. Na mule ndani unatia ingine lukamba. Unavala molubindo. Mungu ametutoa mbali. Ametutoa mgereza. Yaani mweko mgereza haezi kuvala jinsi anajisikia. Hawezi. Utavala hai. Sio nataka uza hiki. Ile kifungo inakwambia hapana. Usiuze ile pantalo ya $10. Kumbuka kama kuko dada fulani pale, unaenda kwa ule dada unamuonga ile $10, me unabakiana na shati hii moya na pantalo hii nini moya. Yani kifungo kenye kiko muwe hakitaki uendelee, hautaki, hakitaki ubadilike. Mtu mwingine mwenye anafungwa ndani ya gereza ni mtu mwenye hawezi kukula vyenye anapenda. Mtu hawezi kukula vyenye anafanya nini? Vyenye roho yake napenda. Yani prisonnier hakulake vyenye anapenda. Niliona wa prisonnier wa Rwanda wako wanakula maragi na mpungure. Una mpungure? Ni mihindi. Tulikuwa naita nini zamani wa punjula. Una punjula? Tulikuwa naita punjula. Hauna nguvu ya kuchikulia wenye unataka. Juu ya nini? Juu unafungwa. Kumbe kuko ingine chakula yenyewe unawazako napendaka, kumbe ni kifungo kenye kiko ndani. Mtu anakwambia kwamba mimi napenda ndagara chumvi, mimi napenda kichwa. Hapana, ni ukosefu, na kama iko ukosefu ni kifungo yenye iko pale. Kuko vitu vingine lazima kuvuka mpaka. Kuko vitu vingine lazima kuvuka ngazi. Yani prisonnier hawezi kula vyenye anataka kuroho yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefungwa. Zamani mimi naona ndani ya nyumba wakipiga nyama, ile siku maake muko babosi, na ile siku hakuna mavilo. Una mavilo? Nani mwana ya mavilo? Nyi wote mko mwanzo wa mwaka, shie watu ya kala. Tunajua nini? Tunaya mavilo. Mavilo ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ndugu yangu.
Ukifika kwa rafiki yako, ataka haiko rafiki yako, ulipita ukasikia harufu ya damage. Unaingia ndani ya ile nyumba, hauwajue, unaanza histoire. Unaanza histoire. Unakuwa unaanza expliquer filme ya Jackie Kamulewa na yawezekana uyaiona kata, me unaanza expliquer juma siku mama sasa iende uko na chunga mai ya nini? Ya ugali. Chose grave, kutane mama amure ni mchoyo, anakamata ile mai ya kwanza anipatia wanake na inao. Wewe peko sio unaangalia unasema ah, ndango nyingine 45 minutes. Wewe peko unasikia roho inafanya nini? Roho inavunjika. Sisi tulifanya kitu wanaita mavilo. Pale sasa unasikia ile harufu, unaenda nafuata ile harufu kwenye naenda, kwenye unaenda, kwenye unaenda, unaanza ona, unaleta mahadisi. Hadisi njoo eleza. Kulikuwa sungura na tembo. Sungura na tembo, sungura alikuwa mjanja, sungura mjanja. Unaanza mahadisi, unaanza mahadisi, uko na chunga nini? Uko na chunga badi. Ambia mwenzako Mungu atutoshe mvifungo ambazo tulikuwa ndani. Unaikala uko na chunga badi, uko na chunga, uko nafanya mavilo. Ile mavilo ndio ilikuwa ka system, ndio ilikuwa ka terme. Yaani ni unaenda fanya buro. Kisha unaifanya na ima histoire. Hata kama hauna rafiki pale, utaanza icreer. Utaanza fanya nini? Unaanza icreer. Gusa mwenzako mwambie Mungu anatutosha mbali. Uitike ukatale, Mungu anakutosha mbali. Uitike ukatale, Mungu amefanya nini? Amekutosha mbali. Tulikuwa wa prisonnier, kukule ilikuwa shida. Chose grave, mbonyi wakipiga nyama butumbu wala saba yake. Nini? Unavala nyama ya butumbu saba yake. Kisha unaenda unachokoza wenzako. Mwa, mwa, mwa. Yaani unawapatisha uro. Baone tu kama mwenye walipiga nini? Nyama. Baone tu kama mwenye walipiga nini? Nyama. Juma alikuwa anakula nyama alipoke, alikuwa ni tajiri. Uko nani juu kule nyama? Yaani prisonnier hata kama anatamani ile nyama hawezi kukaipata. Kwa sababu gani? Kifungo kiko pale. Kifungo kiko pale. Nakumbuka zamani kuko watu wengine waliishi kubunga ya changizo. Yaani kifungo kio peke kinakufanya ukuwe kalomba lomba. Kifungo kinafanya ukuwe mtu wa kulomba lomba, wa kulomba. Ese pourquoi unaonaka silombake? Kama unikumbusha ujikumbusha kunipatia, hawezi ona na kulomba. Mama Esther aliniambia siku moja, "Pastor, mbona ulombake?" Nikamwambia, "Mama, ile maisha sizoe. Kwenye Mungu anatutosha, hatuwezi tena rudi yako. Kama hamuna zamiri za kukulisha pastere wenu, hakuna siku atakuya kwambia kwamba umupatie. Mungu alishatutosha mwa ile prison. Ile ilikuwa ni gereza ambayo tulikuwa ndani. Kuwa na roho ya zamiri ya kujua kwamba huyu pastere wangu naye anapaswa kula, au watumishi ambao wako wanatuhudumia nao wanapaswa nini? Wanapaswa kula. Na unakamata beefsteak unatia kumbovu, unakamata mifupa unatia, minyofu unatia, nyama za mbavu unatia, unakamata bunga ya semule inakuishia mo, saki ya mchele inakuishia mo. Pastor wenu iko naangalia. Hapana, kuko vitu vingine tunajifunga sisi nini? Sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunajifunga. Lazima kutoka mgereza. Bunga munakosa, muko na mboga. Kuko mboga zenye sionake tena. Banaita nini? Madekere. Una yo madekere we. Zamani mwe alikuwa anapiga madekere, anakosa mikeke ya kutia ndani. Anakosa nini? Mikeke ya kutia ndani. Unaya alikuwa anatia nini? Bichwa ya ndagara wala bichwa ya mikeke. Ndio chakula ya diri. Ndio chakula ya nini? Ya diri. Kisha hakuna bunga. Bunga bunaishi. Unaenda kwa hii mlango, unasema bugali ilifanya nini? Ilipepeta. Mtusaidie na bunga kidogo, twende tukazishe amo ugali. Kumbe hakuna tana ya mwanzo. Unaenda pale wanakupatia ya pata hapo. Unaenda kwa ile mlango wanakupatia ya pata hapo. Unaenda mpaka unangona eleza nama, ndio mapeti wanataka pale. Gusa mwenzako mwambie Mungu ametutoa mbali. Hapana kuwa engra mbele za Mungu.
Ile yote ilikuwa ni vifungo ambayo tuko tunapitia ndani. Kukula inakuwa ni tatizo. Kukula inakuwa ni nini? Ni tatizo. Hey, gereza ni kitu kibaya. Gereza haifanyake mtu akue huru. Hata unafanya namna gani, hauwezi jisikia uko huru wakati uko ndani ya prison. Mimi nakumbuka, acha kanisa niwaambie kitu moja muhimu ambayo itakusaidia. Kuna wakati nyingine sisi wenyewe tunajiima baraka. Juzi hapa niko na 10,000 francs mwangu munyumba. Moto inaisha mkanisa, huu bwana ananiita, dia Kristo iko wapi? Iko wapi? Ananiita ananiambia hivi ya kwamba hakuna moto mkanisa. Mimi najiuliza, hii 10,000 ndaikula wala ndafanya nini? Acha niwaambie, nilijiima nikaitoa bausi ya mkura ya kanisa. Lakini acha nikwambie kwamba haiko vile ndio kanisa natembeaka. Na pale uko najiima baraka. Njoo ya kwanza mimi naona na mimi mwangu wanakamata vishogolo wanatamo vikichwa. Tunakula juu ya nini? Juu Mungu yeye apate. Yaani nikakumbuka ile gereza ya zamani ya kukula vichwa vya ndagara. Muna vilogota logota, munaenda munadogotesha, munatia mchumvi, munakulia bukali. Njoo maisha mko natanirudisha amo. Ishindwe katika jina la Yesu. Yes. Nikatoa 10,000 francs, me mwangu wakalala njaa. Ni kama njaa. Ndio watoto unaona bana tupa tupa pale. Acha nikwambie, usiingie maisha yenye hayakuwa nayo. Kama ndio maisha yenye ingali inawezekana, itika ile maisha. Lakini Mungu akikupandisha level na wewe itike kufanya nini? Kupanda. Usipende ukamate ndagara za unaweka ndagara za Karumba. Ndagara za Karumba unaziwa. Bandugu yangu na nyinyi mko na retare ya kabambi. Ndagara za Karumba ni zile ndagara za Uvira, zile za hivi za kunyoroka. Usipende kule ndagara za Uvira na hauyakuwa na uwezo ya kusikula. Bakia kwanza mwele kabu chungu, wakati wa Mungu utakapofika atakutia mkarumba. Bwana Yesu asifiwe. Kama niko naongea ile ni kwa sababu ile nivyo mimi naikatala. Kwa sababu Mungu alishanitosha pale. Siwezi tena kufanya nini? Kurudia pale. Amena. Yaani gereza haitusaidie, haitupermettre kukula gisi tunataka. Kitu kingine gereza inakuwa inatutesa nayo, inakuwa inatuima raha ya kulala. Yaani mwenye anafungwa alalake gisi anajisikia. Mimi nakumbuka wakati ningali célibataire, nikaingia kama maombi nikamwambia Mungu, siku ndo zaka matela mimi nao nipatie kitanda ya double eli. Niko natupa mkono hivi, mimi natupa na mguu hivi, mimi natupa na huku, mimi nasikia mimi nalala. Chose grave vile vile niko naomba siku moja mimi nenda maombi, bakanitabiria, pokea matela ya kabambi. Ya. Nilionaka Mungu tu mbinguni, nikaona sasa vile Mungu anakuja na ananiletea ile ile saa. Hitaji imefanya nini? Imetabiriwa. Yaani mwaiko mgereza lalake bie. Nakumbuka wakati wa zamani tulikuwa nalala kunini? Kurukere. Unabukere. Kisha wadire analala kumurago. Kubushiro. Njoo wadire. Uko nani upate matela? Uko waeju upate matela. Gusa tena mwenzako mwambie Mungu ametutoa mbali. Yes, yani kuko gereza fulani ambayo Mungu iko anatutoa ndani, iko anatutoa ndani. Prisoner alalake jinsi anataka. Analalaka jinsi wale watu wanataka alale. Yani hawezi kuwa na raha ya usingizi, hawezi lamuka sio unapenda, hawezi lala sio unapenda, hawezi fanya chochote kile. Ile ni alama ya kufungwa. Ile ni alama ya kufungwa. Na ile yote ilifika kwa maisha ya nani? Kwa maisha ya Petro. Ilifika kwa maisha ya Petro. Kitu kingine, prisonnier anyole wake kwafe. Prisonnier umeona ananyolewa sasa pale. Bali kamata nini? Banakamata wembe. Banapitisha, unakuwa na lupara luko na lunawaka sakio. Unaya Biblia inashuhudia mtu wa lupara Biblia alikuwa ni Elisha. Biblia inashuhudia kwamba Elisha lupara lake lilikuwa lunaangaa mpaka ikageuka trouble. Kiparande mbopa ipo ya papa mzee. Kiparande mbopa ipo ya papa mzee. Siku moja Elisha kasikia visirani, Biblia inasema nini? Akalaani wale watoto wakageuka madibu, bakakimbilia mpori.
Sasa wewe mtu mweko na laani mtoto ageuke dubu, wewe mtu mzima kuyo ucheze naye, atakugeuza ng'ombe. Atakugeuza ng'ombe. Yaani kama mtu yuko mgereza ananyolewaka. Nakumbuka wakati wa zamani wembe ndio walikuwa wanatunani, wanatunyola, wanakamata sabuni wanakupitisha, kisha wanakamata wewe wana, kisha unaona hapa kunatoka nywele, hapa bunywele bunabaki, kunatoka nywele, hapa bunywele bunabaki, kunatoka nywele, bunywele bunabaki. Mungu ametutoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna cha kujivunia, maana tukiangalia matendo makubwa ya Mungu, Mungu kweli amefanya kazi kwa ajili ya maisha yetu. Wadire mwenye alikuwa ananyolewa ile siku, alikuwa ananyolewa na mkono ya nini? Na tondeze ya mkono. Kapu kapu. Mie niko kinyozi, mimi najua nyola. Nakamata nani? Tondeze ya nani? Kapu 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 kapu. Njoo wadire. Maana ule ile siku naye ataua masifa. Masifa ya ajabu. Juu nyolewa na nini? Na tondeze ya mikono. Nyie mnakuya kuya tu. Acha ile blage. Acha ile mza. Hii tulipitia mateso. Uko naenda kwa masomo na lipapa. Acha watoto wangu leo bahimbe. Mie naangalia unaenda kwa masomo na uko na sachet ya rere, una rere wewe. Sachet ya bleu blanc. Uko na tia makae, unavala na nini? Unavala na mapapa. Bodaboda itatoka. Bodaboda ilikuwa ya luxe kwanza ilikuwa haiko hata. Lipapa ya dire ilikuwa ni umoja, bure mkamba mbili. Ile zile za kauchu. Zile za kauchu na kwa mwingine kulikuwa na makale huku chini. Njoo watire. Njoo watire bali. Donc ukivala ile na fopo unaweza isobekea hata na unatia na shocks na unatoka watire. Mungu anafanya nini? Ametutosha mbali. Yaani tulikuwa tunafungwa, lakini Mungu yuko nenda anatufungua nini? Pole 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 pole. Kwa sababu gani? Mkono wa Bwana hauna limite. Mkono wa Bwana habaitili yake barriere. Mkono wa Bwana habaifungi yake. Maana bangeliifungia Petro angiozea mnini? Mgereza. Lakini kwa sababu mkono wa Mungu habaifungi yake, ikakutana Petro mgereza. Na wewe mkono wa Bwana ikukute kwenye balikuwekaka, ikutoshe pale katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu angana naokoa. Mungu angana naokoa. Hapa sasa niko nasoma nikaona ya kwamba kufungwa iko aina mbili. Kuna kwa kufungwa inakuwa katika ulimwengu wa roho, na kuna kwa kufungwa katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sasa ni hapa njoo wewe unapaswa tambua mimi nafungwa kifungo cha aina gani. Kuko kifungo kingine kinakutaka mtu yeye peke anafungwa kiroho na kimwili. Mfano ulifanya zina kwa kafie kamoya ukakapiga mimba. Kwanza ukafungwa kiroho, kisha serikali nayo itasimama inasema sitakuachilia. Bana kukamata, bana kukamatia humu msentire. Wewe bashakuwa msentire wewe. Pia tu mafiere jua uenda msentire. Uliza wenye balishaenda msentire. Hii mgulu moya ibanake chini. Mgulu moya chini, ingine iko yulu. Yaani wanamubeba hapa na iko natembelea kumgulu nini? Kumgulu moya. Yaani ni kitu ya ajabu sana. Sasa hii gereza yenye tunafungwa na kimwili ni gereza ambayo tunafanya makosa fulani na gouvernement ama leta inatupinire kwa ile makosa. Lakini niingie katika kifungo cha nini? Cha hali ya kiroho. Kuna wakati si peke tunafungwa kiroho kwa ajili ya vitu tulijiburulia. Ulijiburulia burulia mavitu kisha vikafanya nini? Vikakufunga. Ndio maana mimi naogopaka sana zambi yenye wanaita ya zina. Zambi yenye wanaita ya zina ni zambi ya kwanza inawaka roho ya mwili na mwili, roho ya mtu na mwili.